Karibu tena mtazamaji, kumbuka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter @KBC, @SaidZainab1, Zainab Said ndio ukurasa wangu wa Facebook. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Moja kwa moja tuanze na taarifa kwamba Rais ameelezea bayana ni kwa nini anataka hazina ya ustawi wa maeneo bunge yani NG-CDF idumishwe na kutambuliwa kisheria. Akizungumza katika kaunti ya Nyandarua wakati wa ibada, Rais Ruto alisema pendekezo lake kwa bunge juma lililopita, akiyataka mabunge yote mawili kufanikisha kutambuliwa kisheria kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge linadhamiria kuleta ustawi mkubwa katika sekta ya elimu hapa nchini.
Arafa kutoka kwa rais kwa mabunge yote mawili akitaka yatekeleze wajibu wao wa kuhakikisha kutekelezwa kwa miswada muhimu, miongoni mwao mswada wa theluthi mbili wa uwakilishaji wa kijinsia. Kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani imeibua hisia tofauti.
In the National Assembly, we are in receipt of your memoranda. And having read your letter to the National Assembly, I have understood, and I'm sure it is your understanding, that the position you are seeking parliament support for is not a position for an individual. It is not a sweet deal for anybody. It is a position that will strengthen, deepen our democracy and create greater accountability in government because you want to be accountable to the people of Kenya.
Rais sasa akielezea sababu zake za ombi lake kwa bunge. Rais aliyesema haya katika eneo la Kipipiri huko Nyandarua alisema hazina ya ustawi wa maeneo bunge yani NG-CDF imesaidia pakubwa katika ujenzi wa shule na kuwaelimisha watoto mbalimbali nchini, na hivyo basi ipo haja ya kupitishwa kuwa sheria.
Matters education are so important because the single most important asset we have as a nation is the asset of our human capital. And the way to make it better, to sharpen our human capital, is through education. That is why I support the idea of making CDF a constitutional body so that we can secure the development of our education.
Wakati huo huo, Rais Ruto alisema kwamba serikali yake imejitolea kuboresha upinzani kwa madhumuni ya kuhakikisha uwazi na uwajibikaji nchini, ambapo pia ameutaka upinzani kutekeleza wajibu wao kidemokrasia na kwa amani.
We encourage our friends in the opposition. We have no quarrel with them doing whatever it is that they are doing as an opposition to keep their oversight role. All we are asking them is that we must do this in an environment of peace and being patriots so that we can do that which is good for the people of Kenya.
Aidha, Rais Ruto amesema serikali yake inajitahidi kupunguza kiwango cha ukopaji wa serikali kupitia utekelezwaji wa sera na mipango ambayo itasisimua uchumi na kuongeza pato la taifa. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.